Kwenye hii point kwamba maamuzi ambayo unayafanya kijana mwenzangu uliopo this time, kwamba unataka ufanye business fulani, unataka ufanye kitu fulani, au unataka mtaji wako uelekeze kwenye biashara fulani, au unataka vitu fulani nivihamishie sehemu fulani, au biashara yako ihamishe mkoa fulani. Hayo maamuzi ambayo unataka kuyafanya, hakikisha yanaenda proportional na kile kitu ulichomuomba Mwenyezi Mungu akutendee katika miaka kadhaa na kadhaa iliyokwisha kumuomba. Maamuzi ambayo unayaamua this time, hakikisha yako proportional na yale maombi uliyokwisha kumuomba Mungu katika miaka 5 mfululizo ukimlilia Mungu, hakikisha yanaendana. Na hapo nakuhakikishia maamuzi yako wewe, yani sio nakuhakikishia huenda wewe utakuwa kama daraja ya unabii wa mtu fulani kutimia. Siongei hichi kwa sababu labda nimeshiba. No, I'm just talking real issues. Na hiyo real issue imetokea katika maneno ya Mungu, na hiyo real issue imetokea kwa baadhi ya watu ambao wamejipata sasa, kwa baadhi ya watu ambao wamekwisha kujipata sasa. Maamuzi ndio yanakuclassify wewe kuwa bilionea. Maamuzi ndio yanakuclassify wewe kuonekana ni mtu mkubwa. Na ndani ya maamuzi hakikisha yale maamuzi unayofanya yanaendana na lile ombi uliomlilia Mwenyezi Mungu katika miaka kadhaa na kadhaa na kadhaa. Yaani maamuzi ambayo unayofanya hakikisha yako proportional na yale maombi ambayo unamuomba Mwenyezi Mungu akutendee miaka, miaka, miaka na miaka. Umemwomba Mungu akupatie gari, umemwomba Mungu akupatie mke aliye mwema, umemwomba Mungu akupatie majumba mazuri. Maamuzi nao unayofanya hakikisha naenda direct proportional na kile kitu ulichomuomba Mungu akutendee. Maamuzi waliofanya wale wakoma ndio yalienda proportional na yale maombi waliomuomba Mwenyezi Mungu. Wakaamua waende kwa Washami ili wapate shibe. Hawakuamua from nowhere habari. Nyuma yao au nyuma yake au ndani yao walikuwa wamekwisha kumwomba Mungu kwamba wapatie shibe, kwa sababu walikuwa hawajiwezi, kwa sababu walikuwa hawawezi kulima, hawawezi kufanya chochote kile. Ndio maana wakadecide, na katika kudecide yale maamuzi yao, nyuma yake walikuwa wamekwisha kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba awatoe katika ile njaa wanaopitia, na ndio maana yale maamuzi yao yalikuwa rako right. So my friends or my fiancés or my relatives or ambao unanifuatilia katika mitandao ya kijamii, unapofanya maamuzi hakikisha yako proportional na kile kitu ambacho umeomba Mwenyezi Mungu akutendee. Na hapo na kuhakikishia ndio yatakuwa maamuzi sahihi, na hapo na kuhakikishia ndio utatumika kuwa kama daraja ya moja ya prophecy ya maprofeti kutimia. Yaani utakuwa kama daraja ya unabii wa watu kutimia. Wewe ndio utautimiza unabii wa watu. Nabii fulani katabiri kwamba mji fulani utakuwa shida ile itatatuka, wewe ndio utahusika sasa kuitatua hiyo shida, kama walivyohusika wakoma wale kutatua shida kabisa ya njaa katika mji wa Samaria. God bless. Endelea kunifuatia katika mitandao ya kijamii. Hili ni somo la uamuzi nimelimaliza katika siku ya leo, na lilikuwa linagotea katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia sura ya 25 mpaka sura ya 7 mpaka mstari wa 11. So endelea kunifuatia katika mitandao yangu ya kijamii, na unapopata hizi hints subscribe ili upate notification, kwa sababu kila siku ninatoa mafunzo ambao ndani yake sio mafunzo tu, ambao ndani yake na hekima ya kimungu, sio kwa kujisifu, bali kwa neema ya Mwenyezi Mungu aliyotukisha kutupea. So hakikisha una subscribe na hakikisha kwenye ile notification bar una click on ili uweze kupata notification ya mafundisho yangu, na amini kwa namna yote ile yatakuvusha somewhere else. Get blessed.